A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Allahumma lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhawati alazizat, tuendelea na tafsir ya Surat Taha, tumefika kwenye aya 38 part number 6. Taban sisi tunajua audio iliyopita mazungumzo inno Allah subhanahu wa ta'ala alipomchagua nani ili huwa Saidina Musa, tukazungumzia mazungumzo yote tokea mwanzo wa aya wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi ssalata lidhikri. Aya hizi zote mpaka tukaja nini, Saidina Musa alipomwomba Allah subhanahu wa ta'ala amri aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kumkabil nani? Firaun. Yani sio kitu rahisi, sio kitu rahisi kabisa inaenda umkabil Firaun, huna silaha yote, huna chochote ila awamir kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayeye Saidina Musa alivyoona yeye kachaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala kamwonyeshea dalail zote inno yeye ni Mwenyezi Mungu, na hizi dalail ili huwa nini? Muujizat nilokupa upate kujua kama nini inno ana Allah subhanahu wa ta'ala. Fa wajibu wake nini hapo? Kwa ambapo ajiona hana kuwa hana chochote ila amri imetoka kwa Mwenyezi Mungu, lazima asema nini? Sam'an wa ta'a. Falidhalika amri yoyote sisi tukaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, almafrud tuseme nini? Tuseme hii sam'an wa ta'a, tustajib ala tul. Fa ilikuwa istijaba ya Saidina Musa kwa njia nyingine, ala tul dua. Falmafrudh sisi akhawati alazizat, tunapokuwa tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu awamir kwenye kitabu chake, awamir nyingi tumeamrishwa, bin Adam agauka nini? Agauka mathalan subhanallah ghafil, subhanallah hana taqa ya kuifanya lile jambo, mathalan taqa fi masala katika ibadat, katika muamalat, katika masala akhlaqiyat, mambo mengi yani katika awamir alikuwa katuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Falmafrudh tufanye nini? Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ad-dua, انه مثلا الله يوفقنا، الله ييسر لنا، اللهم يا رب مثلا kumwomba اللهم قوني على طاعتك، اللهم قربني إليك بالطاعات، kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. لأنه hapa dalil إنه Saidina Musa alipoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kumqabil nani? Firaun alladhi nini alikuwa kaitgha zen mutakabbir, kaitgha yani mambo yake yani subhanallah hayana mfano. Fa Saidina Musa ala tula akamwomba Rabbil Alamin kwa hii dua, qala rabbi shrah li sadri, awal shay nishrah li sadri yangu, yani vipi atakwenda tamqabil Firaun? Falazima gauka na kifua nini mutmainna na inshirah. Wayassir li amri, amwassir li amri zake, wahlul uqdatan min lisani, ay amjalie inno ile uqda iliyokuwa nayo kwenye lisani yake nini ifunguke. Yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli, yani hajaweza kuwa peke yake, kaomba ino goke na mwenzie. Hapa dalil na nimezungumzia na shaka sana inno audio iliyopita inno unapofanya ibada yako, unapofanya taa yako, unapokwenda kwenye msingi wa sirata almustaqim, watakagoke na mwenzie lahu sahba saliha, apate kukuin kwa kila kitu. Subhanallah, wewe muin na yeye akuin. Na sahba saliha tulizungumzia almuin kad yakun ndugu yako, mamako, rafiki yako اللي huwa fillah subhanahu wa ta'ala, yani na itakuwa uzuri ikiwa ni mtu alikuwa ni karibu yako subhanallah. Walakin subhanallah daiman wapata anakukuin bitaa, daima anageuka mtu ni mbali kabla na kwa karibu yako. Hadha sunnat alhaya. Faakasema nini? Waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Yote hayo taban nimezungumzia kwa urefu kwenye audio iliyopita. Allah subhanahu wa ta'ala akamjibu nini? Moja kwa moja akamwambia qala qad utita su'laka ya Musa, unachotaka khalas nitakupa. Akamkumbusha walaqad mananna alayka maratan ukhra. Mananna yani tukuma na'am ne'ma, An'amna alayka ya Musa, اللي huwa nini? Neema maratan ukhra. Kwa nini kasema ni'matan maratan ukhra? Kwa nini kasema walaqad mananna alayka maratan ukhra? Sababu yake nini? Inamaanisha inna kuna neema kabla za dhalik alikuwa kampa. Sasa atakumkumbusha hapo. Fa idhan subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe ndo mweza kukukumbusha neema zake. Yeye ndo anakuweza kuambia mimi nimekupa hivi, nimekufanyia hivi, nimekufanyia hivi, nimekufanyia hivi. Ila sisi binadamu haifai kabisa kabisa mtu mfanyia kheri agoke anapokuwa, kama mtu wako, kama jirani yako, kama rafiki yako, kama mtu yoyote, umefanyia kheri yoyote, inshallah moja, inshallah 100, halafu akufanyie lolote yule mtu, kama kakukera, kama kakuudhi, pengine hajakukera wala hajakuudhi, lakini kama kakuignore, kama kakusahau, hakuulizii wala chochote, uje sasa uonane naye, bibi umesahau, mimi nilikuwa hivi juu yako, mimi nimekusimamia ulipokuwa mezani kuna weye, mimi sijui nimekupa hichi, nimekufanyia hichi, ukaanza kumhesabia sasa hasanati na neema uliokuwa umemfanyia. Haifai kwa kibinadamu illa Allah subhanahu wa ta'ala. Ye mwenyewe ndio anao nini, anakuwa anakuadidia neema alikupa, lakini sisi binadamu wenyewe kwa wenyewe, sisi binadamu haifai, haijuzu, haijuzu kabisa. Subhanallah. Falidhalik Rabbil Alamin alipomwambia walaqad mananna alayka maratan ukhra, yani kuna neema alikuwa kampa kabla, kamfanyia kabla, na neema zenyewe Saidina Musa alikuwa hazijui, kilikuwa mdogo mchanga. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala amkumbusha hapo, akamwambia nini? Idh awhayna ila ummika ma yuha. Subhanallah, idh awhayna, tumulilham mamako, tukampa kwenye manami yake, ambapo alisikia kama anapozaliwa mtoto wa kiume Firaun atamua. Faala tul Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia nini huyu mama? Inno kamjalia yule mtoto wake ala tul, kamwonyeshia kwenye usingizi, inno mtoto wako utakomzaa huyo wa kiume uliokuwa unaye mtupe. Nzen utupe wapi? An aqdhif fihi fi tabuti faqdhif fihi fil yammi falyulqihi al-yammu bis-sahili ya'khudhhu aduwwun li wa aduwwun lahu وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. سبحان الله. إذ أوحينا، أموambia Saidina Musa النعمة اللي قبل ذلك، ولقد مننا عليك مرة أخرى، kitu gani? إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى, ambapo ulipokuwa mdogo, ulipozaliwa, inno ilikuwa Firaun kasema hivi na hivi, faidha tume nini? Tumemwamrisha Allah subhanahu ni mamako katika manami yake, tukamwonyesha inno ufanye nini juu ya mtoto wako huyu. Kitu gani? An naqdhif fihi fi tabuti faqdhif fihi fi lyammi falilqihi lyamu bisahil ya'khudhu aduwwan li wa aduwwan la. Ona hapa hajamwambia mamake Saidina Musa, akamwambia yakhudhu aduwwan li wa aduwwan lak, ili huwa la aduwwan lah, yani atakuwa adui wa huyo mtoto atakomtupa. Subhanallah. Amwambia nini? Mtupe, mchukue mtoto mnaweke kwenye sanduku اللي huwa tabut, tamam. Thumma baada dhalik mtupe kwenye lyam اللي huwa nahari Nil inavyosemekana, اللي huwa nahari Nil اللي huwa Masr. Inzen, unapomtupa ile nahar itamchukua mpaka upembe wa nini, wa ukavu, اللي huwa shati kwa Kiswahili, kwa Kiarabu to shati. Inzen, ambapo ikafika pale atachukuliwa biqudrati Allah subhanahu wa ta'ala, atajalia, atachukulia nani? Atachukulia na adui wangu na adui wake yeye. Adui wa nani? Adui wa huwa Saidina Musa. Image hapo akhawati, yani tufungue kidogo akili yetu, tufikirie vipi mama mtu alikuwa hali yake hapo. Ya Allah, inu kamwamrisha mchukue mtoto mtie kwenye sanduku mtupe kwenye nahar, halafu atafika kwenye pembe ya nahar iliyo kwenye upembe ule maji mwisho, iliyo kwenye shati. Anapofika pale atachukuliwa na adui wangu na atakuwa ni adui wake pia. Tsawar mwana mama mtu atakuwa vipi hali yake? Inno adui wa Mwenyezi Mungu Na kadhalika huyu mtu atakuwa adui wa mwanangu, yani mwanangu atachukuliwa na adui wake na adui wa Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Fa alikamtupa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema ni wa alqaitu alayka mahabbatan minni walitusna ala aini. Akafanya amri alopewa, akamwambia wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Hapo inno kamjalia inno Saidina Musa kamteremshia mapenzi, inno atakomwona Saidina Musa atampenda, atakomwona Saidina Musa atampenda. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni, amwambia Saidina Musa neema hizo alomjalia. Neema ya kwanza inno kaokoka, kaikiwa katika sanduku akatupa kwenye maji, amkumbusha Saidina Musa walaqad mananna alayka maratan ukhra. Subhanallah. Thumma baada dhalik, ukaenda kwenye shati ukachukuliwa na adui wangu na ambapo adui wako pia nzen, na nikakuteremshia mapenzi kwa kila mtu atakapokuona atakuwa nini? Neema hizo. Neema ya pili ambapo wakamteremshia mapenzi anaomwona Saidina Musa ampenda. Walitusnaa ala aini, inno nini? Utalelewa baina ya macho Allah subhanahu wa ta'ala, yani kwenye hifdhi ya riaya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani idhan maanato yeye tokea mdogo mpaka kamkubwa yuko kwenye nini? Kwenye neema na riaya na hifdhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hal Saidina Musa tu yuko kwenye hifdhi ya riaya Allah subhanahu wa ta'ala, hifdhi ya Allah? Abadan. Mimi na wewe na kila bin Adam. Mwaona haya yanayotokea sasa hivi Gaza, yaliyotokea Suria, yaliyotokea sasa hivi Sudan, yanayotokea kila pahali. Wanaokufa wamekufa, waliokuwa miko hai wako hai, walioumia wameumia. Na wao katika hala hiyo, na sisi kutaumia kwa nyoyo zetu, hatujui tuwafanye nini wenzetu. Fa subhanallah. Fa idhan wale sisi tunavyoona mambo yote yanayotokea, walakin wao wako kwenye riaya Allah subhanahu wa ta'ala na hifdha Allah subhanahu wa ta'ala. Alokufa kishaandikiwa kufa vile, na kuna watu walikuwa chini ya majumba kwa muda miezi, mwezi, mwezi miwili, subhanallah, wameokoka, lano bado wameandikiwa nini? Wameandikiwa ili huwa umr. Fa idhan bin adam yoyote yuko kwenye riayatullah, bin adam yoyote yuko kwenye hifdhi Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi hatuwamliki, la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Yani wewe mtoto wako akaumwa, au wewe mwenyewe ukaumwa, au akaumwa mzee wako, au akaumwa, fa idhan huna mtu atakakuondolea hayo yote, au huko kwenye hifdhi ya mtu yote illa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani akhawati alazizat, nashaka sana nikazungumza hii maudhu, kad yakun kuna watu wameifika daraja hii, yani inno kuona mtu wako mpenzi wako kwenye, yani kwenye macho yako inno kwenye sakarati almaut, huna la kumfanya pale, sah wala la? Mbele ya macho yako umekaa yeye hapo na wewe hapo, umeona, wamwona, yani khalas, madokta shasema khalas, na wewe umeona ndio huyu mtu khalas kwa kwenye sakarati almaut, huna la kumsaidia, huna la kumfanya chochote. Subhanallah. Hapo ndo waona mada dhuf yako bin adam, innahu miliki chochote, la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Na yule unamuona yuko kwenye ile sakrati al-maut, yeye yuko kwenye hifdh wa riayati Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu kadiri na kuchukua ile roho yake, sisi tuwaona mateso mbele yetu, hatuwezi kumsaidia, lakini subhanallah, subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala arham min ummi liwaladaha. Hata yule ambapo yuko kwenye sakarati al-maut, fa rabbil alamin amteremshia rehma, lianno Allah subhanahu wa ta'ala mrehemu akthar kuliko mamako alokuzaa. Fa idhan sote tuko kwenye hifdhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, sote tuko kwenye hifdhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi yataka katika anfusna al-yaqin أنه هو الشافي، أنه هو الراعي يرعانا، أنه هو يحفظنا، أنه هو يرزقنا، أنه هو يعطينا، أنه هو كل شيء Allah subhanahu wa ta'ala. Fahapa anapom wewe tukazisoma hizi aya, sisi twasema inno hizi aya adhukurishwa nani, akumbushwa Sayyidina nani, Musa kwa neema Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyompa, ambapo time zile alikuwa mdogo na yeye hajui zile neema. Fa Allah Subhanahu wa Ta'ala amkumbusha inno mimi nakufanyia hivi na hivi na hivi. Hakumbushwi Saidina Musa tu, twakumbushwa na sisi kadhalika, kwa ajili katupa neema nyingi. Fahal min ash-shakirin sisi au min al-mughbatin? Sisi tutamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala au tutakukufuru na ambapo tutakuwa hivi na hivi, tutasema maneno mengi. Subhanallah. Fa idhan hadha Saidina Musa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia mapenzi kwa kila mmoja atakomuona, akamrai kwa nyumba nani? Nyumba ya adui wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na adui wa Saidina Musa. Thumma amwambia idh tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfuluhu faraja'naka ila ummika kay taqarra 'aynuha wala tahzan وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى. سبحان الله. Ndio kakwambia naipenda sana surati Taha, lianno haqiqatan yani yatuonyesha mada dhaf albani adam, na kadhalika tuonyesha mada qudrat Allah subhanahu wa ta'ala ala al-insan, na kadhalika tuonyesha inno Allah subhanahu wa ta'ala idha wa'ada atimiza wa'd wake, la yukhlifu al-mi'ad illa al-insan akaw'id akhlif al-mi'ad, illa al-insan ndo yatgha, illa al-insan ndo yakufuru, illa al-insan qalil ash-shakur. Lakini tizama Allah subhanahu wa ta'ala alimpa wa'd inno atamrudishia mwanae na kadha, lakini ndo amtupe katika ile nini. Thumma baada dhalik, vipi atarudi Saidina Musa kumwona mwanae, na vipi atakuwa yuko pamoja na mwanae? Inno pale alipokuwa kishachukuliwa na kwenye nyumba ya Firaun, subhanallah, akagauka nani? Akauka hana mtu wa kumrudhisha, kumradhaisha, kumnyonyesha. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kajalia inno anaokwenda akamnyonyesha, akataa lile ziwa. Yote kwa ajili nini? Kwa ajili apate kumrudisha kwa mamake kwa njia yake mwenyewe. Kwa subhanallah, ona yule mama mtu alipokuwa kishamtupa, subhanallah, alivyochukuliwa na Saidina na Firaun, akaamrishwa ndugu yake, akamwambia mfate, subhanallah, kwa ajili apate kujua aenda wapi na nyumba ya nani. Alipokuwa mtumba yule mtoto, kenda mtoto wa kike alikuwa ndugu yake Saidina Musa, mpaka alipoona inno kachukuliwa na nani? Kachukuliwa na Firaun. Akaenda kwenye nyumba ya Firaun, akafata mpaka huko. Kila anapoona anapokwenda mtu kumnyonyesha, yani akataa lile ziwa, hata kunyonya. Subhanallah, akajitokeza akasema inno mimi nitawaambieni nani ambapo aweza. Kuna mtu manake ano alikuwa na mtoto, hana mtoto sasa hivi, mtoto wake kafa. Yani almuhimu kwa ufupi kaweza kuzungumzia mazungumzo kwa njia hivyo apate kumwambia inno mimi najua mtu nzen aweza kumnyonyesha, laalla wa asa aweza kulikubali, yani ilikuwa ziwa la huyo mwanamke yani. Subhanallah, wakamwambia okay, mwachie aje. Akaenda akamwambia mamake, huyo mtoto wa kike akamwambia mamake inno kadha kadha. Akashtuka mamake inno mwanae kafika kwenye nyumba Saidina nyumba ya Firaun yani. Ala kulli hal, Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia idh tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum, tizama hii, yeye Saidina Musa alikuwa hajui yeye kama inno mamake kamtupa, na halafu baada dhalika alikuwa kwenye yam اللي هو نهر النيل, halafu baada dhalik nini akaenda kwenye shati. Hayo yote alikuwa hajui, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amkumbusha zile neema. Akadhalika alikuwa hajui kama ndugu yake wa kike alikuwa nini amfata apate kujua atakuwa kwenye nyumba ya nani, atachukuliwa na nani, ataokotwa na nani. Nzen, na kadhalik hajajua yeye kama baada dhalik inno Allah subhanahu wa ta'ala kamrudisha kwa mamake, farajanaka ila ummika kay taqarra ainuha wala tahzan, tukakurudisha kwa mamako tena apate mamako nini afurahi na asihuzunike. Subhanallah. Faakawa ndio mamake enda kule amnyonyesha agoka mwanaye naye. Thumma Allah subhanahu wa ta'ala amkumbusha nini atwaje neema nyingine, akamwambia Waqatalta nafsan fanajainaka min alghammi fatannaka futuna falabithta sinina fi ahli Madyana thumma jita ala qadari ya Musa. Subhanallah, akamkumbusha inno subhanallah, baada inno alipochukuliwa na mamako kadha ila akhiri, alipokuwa mkubwa akafanya nini Saidina Musa? Nzen akaiktul nafsan, yani yeye alipokwenda kule Madian alikuwa akishafanya jambo huku, inavyosemekana Allahu alam, inno yeye sio kama kampiga mpaka akamua, wakwambia fawakaza, fawakaza, yani kamwegemea tu yule mtu akaanguka kafa. Allahu alam. Nzen fa mtu akamwambia inno watu wakutafuta hivi na hivi kadha kadha, akaona bora mimi hapa nitakuja kuuliwa, akanini akakimbia. Fa idhan Allah subhanahu wa ta'ala amwambia inna tukakuokoa kwenye ile gham ile huwa mushkila uliokuwa unayo, na tukakupa mtihani, tukakubtili ibtila alioipata, ikabidi uondoke hapo kwenda Madian. Madian iliwa mantiqa nzen, wakwambia ino pahali paitwa Madian huwa Masr, iliwa ahli Madian. Subhanallah, akamwambia kama ukakaa miaka yote iliwa miaka 10 mpaka ikaja nini, ukarudi kwenye kadari yangu tena, ambapo time hii ambapo mimi anapokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala anamkumbusha zile neema, ino time hii ambapo alompa nini ili huwa mu'jizat. Tukazungumzia audio iliyopita, akamwambia wama tilka biyaminika ya Musa qala hiya asaya tawakkau alayya wa hushu biha ala ghanami waliya fiha ma'arib ukhra. Akamwambia qala alqiha ya Musa faalqaha faidha hiya hayyatun tas'a. Akamwambia qala khudhha wala takhaf sanu'iduha sirataha alula wadmum yadaka ila janahika takhruj baydaa min ghairi su'in ayatan ukhra wahakadha linuriyaka min ayatina alkubra. Yote hayo yani baada ya yote ulivyotupwa na mamako, ukaenda zako kwa adui wako na adui wangu mie, nikakujalia ino ndugu yako akakufuata, thumma baada dhalik mamako akarudi akakunyonyesha ili asipate kuhuzunika mamako, na kadhalika tukakuokoa kwenye ghamu iliyokufika, kwenye mtihani tulokupa, ambapo mtihani wenyewe ukawaktil nafs subhanallah, ukabidi uondoke katika ile mantika ukaenda kwenye mantika Madian, ukakaa miaka 10 katika mantika Madian. Thumma baada dhalik ukarudi katika hii time, ambapo hii time ndo time ya kukupa nini, ili huwa risalatu nubuwa, ndo time ya kufika sasa hivi kwa wewe upate ile risala, ile qadar Allah subhanahu wa ta'ala kukujalia kufika mpaka hapa. Subhanallah, akaona ile huwa tukazungumzia pia kadhalik qabla dhalik akamwambia ile huwa idh raa naran faqala ahli mkuthu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin, mpaka aya akamwambia nini, inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddasi tuwa. Hapo ndo ikaja risala ya Saidina Musa alayhi salatu wassalam. Falidhalik yote hayo alikuwa Allah subhanahu wa ta'ala amkumbusha Sayyidina Musa neema zote alikuwa kampa. Nzen baada dhalik akamwambia nini, wastana'tuka linafsi, wastana'tuka linafsi. Subhanallah, yani nimekuchagua kwa nafsi ya Allah subhanahu mwenyewe, kwa nafsi yake Allah ta'ala akamchagua nani? Saidina Musa, kumpa nini? Kumpa risalati nubuwa, risala ya wahi inda Allah subhanahu wa ta'ala, ili apate kuchukua risala ampelekee nani? Ile huwa nani alioamrishwa nani? Idhhab ila firauna innahu tagha. Nzena haya makumbusho yote ya nini? Sababu yake nini amkumbusha? Yani nilikupa kwa neema kabla ya hapo, mbali neema ile huwa nilikupa sasa hivi, neema risala ile huwa neema nubuwa, na nikakupa hizi muujizat. Fa idhan atakumfikisha risala gani Allah subhanahu wa ta'ala Saidina Musa? Akamwambia wastanatuka linafsi. Idhan ikiwa mimi nimekuchagua kwa nafsi yangu mie mwenyewe, nimekuchagua ya Musa, idhan nenda kwa nani? Idhhab anta wa akhuka biayati wala taniya fi dhikri. Subhanallah, amwambia baada ya kumchagua yeye, fa idhan nenda, ende wapi? Ende na nani? Na ndugu yake. Na nini, kitu gani? Biayati na muujizat zake alompa, ile hizo muujiza alompa ile huwa ya Akatupa fimbo imekuwa nyoka, na akatia mkono wake agoka baydha, haya yote. Faidhan akamwambia nini? Akamwambia idhhab anta wa akhuka biayati wala taniya fi dhikri, na unapokwenda na ndugu yako kumkabili huyo aduun li wa aduun lak, usistop kwa dhikri. Ay dhikr? Silaha bin Adam dua, silaha bin Adam dhikrillah. Amwambia usistop kabisa na usikasar kabisa kwenye dhikri, we na ndugu yako. Na kamjalia na ndugu yake ile kwa nini? Wakumbushane, huyu akasahau kidogo kumdhukurullah, huyu amkumbusha, huyu akasahau, huyu mwenzie amkumbusha. Faidha anamwambia nini? Akamwambia inno usistop kwenye kunidhukuru, ili huwa tasbih na silah yake kwa ajili kumwajih Firaun. Yani wewe silaha yako ya gham, silaha yako ya adui wako, silaha yako ya mtu anakukera, silaha yako ya chochote, silaha yako kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maneno sio Saidina Musa, haya yangu na yako na kila mtu alikuwa na dhiki, alikuwa anataka riziki, alikuwa anataka mambo mengi, anataka ilmu, anataka na balaa kwenye majumba yake, ana balaa na familia yake, ana balaa ya kila kitu. Faalaika bidhikri llah subhanahu wa ta'ala, silaha yako kama alivyojaliwa silaha ya Saidina Musa kumwajih Firaun. Subhanallah. Faidhan silaha yake ya kunini? Ya kumqabil nani? Firaun. Faidhan wajibu wangu mimi na wajibu wenu nyie na wajibu kila mtu إنه تكثر بذكر الله سبحانه وتعالى، سواء إذا كان صلوات، سواء إذا كان تسبيحات، نيني استغفار، الحوقلة، صلاة على الرسول، القرآن الكريم، ويكثر قراءة القرآن الكريم. Yani bin Adam, hizi ndio kinga zetu kwa shetani, al-ins wal jin. Fayeye alivyoambiwa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wala taniya fi dhikri, apende kumqabil nani? Shaitani al-ins اللي huwa Firaun. Akamwambia nini? Idhhaba ila firauna innahu tagha. Akhawati alazizat, qabla dhalika Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia idhhab ila firauna innahu tagha. Hapa akamwambia nini? Idhhaba ila firauna innahu tagha. Yani pale mwanzo alipokuwa kamwamrisha Saidina Musa, kamwamrisha peke yake, ndo akamwambia idhhab, yani nenda. Ama hapa kwa ajili na ndugu yake akamwambia idhhaba, yani inamaanisha yeye na ndugu yake wawili, idhhaba ila firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Subhanallah. Kamwambia unapokwenda wewe na ndugu yako kumkabil Firauna alikuwa kaitghi. Subhanallah, unapokwenda kule mwanzie zungumza kwa maneno mazuri, kwa layin, maneno apate kulainika, laalla aweza kulainika moyo wake, akamdhukuru Allah, akaikhsha, akatubu. Falidhalik, haya mazungumzo pia yangu mimi na yenu na kila mtu, unapomwona mwenzio kwa kwenye njia mbaya, au subhanallah, kama mumeo, kama mkeo, kama ndugu yako, kama nani wako, kama rafiki yako, kama mtu yoyote, usende ukamzungumza naye, yani ukaona kama wewe ndo janna umeimiliki. Wazungumza naye biqaulin layyinan, laalla asa Mwenyezi Mungu atamteremshia sakina fi qalbi akatubu, laalla asa atattaadh, laalla asa atajua tariqi alhaq, na kama hajajua pale pale, laalla atajua baadaye. Fahakadha idha kan Firaun alladhi tagha, akasema yeye ndo ilah, yeye ndo rabbil a'la. Subhanallah. Na akasema nini Allah subhanahu wa ta'ala? Akasema faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Subhanallah. Kwenye surat Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad, Al-Araf, kwenye surati Al-Araf alipokuwa Saidina Musa alipokwenda akatupa ile nini atwaje asa, ikawa ile muujiza ile huwa sihr na sihr.
Alipoona kama watu wake walioamin waliposema qalu amanna birabbil alamin rabbi Musa wa Harun, akahamaki. Qala Fir'aun amantum bihi qabla an adhana lakum, yani kahamaki kwa nini? Nzen fatizama badili ya kuona hii ndio sah, akaamin na yeye ndio kahamaki kuhusu kwa nini hawa wameamin kwa Saidina Musa kabla mimi sijawaamrisha. Kwanza asli yake wewe, hata kama utajua Saidina Musa ni kwenye haki, huwezi kuamrisha wale wakanini hii, kwa ajili daiman mtu aliyokuwa mutakabbir na psychopath nargisi. Ala fikra akhawati, watu kama hawa ni asli yao ni nargisiyin, psychopath. Na psychopath daiman aona mimi daima niko right, mimi daima niko sah. Afanya nafanya, atakuonyesha wewe ndio wrong, yeye iko sah maisha yake, ikiwa ni mwanamume, ikiwa ni mwanamke. Subhanallah, hii sifa mbaya sana sana sana. Na hii sifa hii wakwambia, ikiwa una mtu namna hivyo ukasema mimi nampa chance labda atabadilika, habadiliki ye, khalas imeshamvaa ile tabia ile. Subhanallah. Fa idhan Firaun psychopath, Netanyahu psychopath, Biden psychopath, hawa wote manargisiin, اللي huwa wote wanaokimbilia viti kwa ajili wao watakao nini, hao wote manargisiin. Fa idhan sifa mbaya, sifa ya kiadui hasa. Subhanallah. Fa idhan Firaun alikuwa hivyo. Fa juu ya yote hayo, na Allah subhanahu wa ta'ala amwambia nini Saidina Musa? Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. La'alla yani pengine aweza kundhukuru, naweza akatubu, naweza aka yakhsha qalbi yake. Lakini Saidina Musa na Saidina Harun waliogopa, wana maanake vipi huyu mtu akasema nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Akasema qala, ona hajasema qal. Ingekuwa akasema qal yani nani? Yani Saidina Musa peke yake alikuwa mjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hapa qala, watu wawili wameogopa, akasema qala rabbana innana nakhafu an yafruta alaina au an yatgha. Subhanallah, wameogopa inna wasije wakenda kule wakabadili ya nini ya kusikiliza maneno yao. Saidina nani yule Firaun akafanya nini? Akaajili kwa ukuba zao, au akasema wauliwe, au akasema wapigwe au kadha. Faidha wameogopa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kapa itminan kubwa, kaambia qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Faidhan tusimama kwenye hii aya biidhnillahi ta'ala, tutaendelea audio inakuja. Subhanallah. Faidhan tusiogope chochote madhali Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na sie, wayasma'u wa yara, fa in lam arah fahuwa yarani, fa in lam asma'u fahuwa yasma'uni wayabsuruni wayarhamuni wayahfadhuni wayar'ani wayut'imuni wayashfini wayasqini. Na kila ibtilaa atakonipa, wa illa fi nini, kuna hikma. Hadha huwa Allah, hadha huwa Allah, yuko pamoja na sie daiman. Qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Insha Allah tutaendelea biidhnillah ta'ala, audio inakuja biidhnillah. Asal Allah subhanahu wa ta'ala an yahdina jami'an wa yuthabbitna jami'an ونجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اجعلنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا وارزقنا من حيث لا نحتسب. اللهم يا رب انصر اخواننا في غزة وفلسطين، انصر اخواننا في غزة وفلسطين وفي السودان وفي سوريا وفي العراق وفي اليمن وفي لبنان وفي كل بقاع الأرض. اللهم انصر اخواننا نصرا عزيزا مقتدر. اللهم يا رب ارسل عليهم جند من جنودك. اللهم يا رب ارسل عليهم ملائكة السماء وجنود الأرض. اللهم يا رب انصر اخواننا المجاهدين المقاومين يا الله كريم، واجعل يا رب فئة قليلة غلبة فئة كثيرة. يا المغيث غثهم، يا اللطيف الطف بهم. اللهم يا رب اسقيهم، اللهم يا رب اطعمهم، اللهم يا رب يا رحمن يا رحيم اشف جرحاهم وارحم موتاهم وتقبل موتاهم من الشهداء. اللهم رب إنك أنت المنتقم الجبار، انتقم من اليهود الصهاينة ومن الخونة العملاء ومن الكفرة الأمريكان وكل من طبع وعاون إسرائيل. يا رب انتقم منهم شر انتقام، أرنا فيهم يوما أسودا، أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم دمرهم تدميرا، اللهم شتت شملهم فرق جمعهم، سيهزم الجمع يولون الدبر. اللهم يا رب دمر مخططاتهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على قوم الكافرين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.